Sana mgeni wangu jamani, hii Nairobi na msongamano wa magari, ukichelewa kidogo ndio inakuwa balaa. Tom Daktari, Tom Daktari, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana, nashukuru kabisa.
Wow, tumekutana tena eh?
Tumekutana tena baada ya kunirusha kule msituni.
Mimi nilikurusha mwenzangu.
Ukasema wewe naomba uende msituni sasa.
Ah, jamani jamani, Tom Daktari, safari yangu ya kwanza na yeye kukutana, tulikutana katika shindano la Ultimate Comic uking'ang'ania kiti cha kuwa mcheshi bora zaidi.
But nashukuru sana, nashukuru. Kweli.
Ulikuwa namba ngapi? Tatu?
Tatu wapi?
Ulikuwa namba ngapi?
Mimi nilikuwa tuseme ikienda karibu sana huko 6 7.
Aki. Wow, and look at you. Wow.
Sure.
Unafurahisha zaidi. Unajua niliweza kupost nikasema kwamba kesho nitakuwa na Tom Daktari kwenye kipindi.
Kweli.
Na nikaona watu wakicomment wakisema usijaribu kusema ulipitia shida. Eti msanii yoyote ambaye amefuzu maishani ana story ya shida.
Hakuna, kila msanii amekuwa anatoka mbali. Kwa hivyo kila mtu kuja anasema oh, nimetoka mbali, mpaka mimi niliacha kusema hiyo.
Unasema umetoka wapi?
Nasemanga ah, mimi niko.
But really, what's your story? Kwa msikilizaji anakusikiliza kwa safari ya kwanza na anakufuatilia kwa ukaribu, angependa kukujua zaidi.
Naam.
Who is Tom Daktari?
Tom Daktari is a comedian. Is a stand-up comic. Tom Daktari is an actor. Ni actor mmoja mzuri sana. Tom Daktari tuseme ni Tom Daktari amefanya pale KIMC, amefanya film production na pia amefanya radio. Tom Daktari amefanya radio.
Wow. Radio gani?
No, si kazi, nimefanya radio huko Kenya Institute of Mass Communication.
Okay.
Nikakuwa kwa hiyo campus radio for 3 years.
Okay.
So ile wakati tulikutana huko Maisha Magic kule, nilikuwa bado pale shuleni kidogo kidogo. That's why nilikuwa napiga jokes za wanahabari pale kidogo kidogo pale.
Okay. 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 Yeah.
So ilikuwanga rahisi sana kwangu.
Okay.
Nimepitia tu mambo mingi, sitaki nieleze story nyingi watu waseme oh, na sasa kila mtu. So mimi ni kama ni kuna mashida ni sawa, nishaiuza mayai, nishaiuza machungwa, nimeshaikuwa, yani tutoke tu kwa shida kwa sababu shida iko. Kwa hivyo tuongelee niliamua.
Yeah. Sote tumekuwa kwa shida, by the way.
Sote tumekuwa kwa shida, hakuna.
So there's nothing unique about it.
Sure.
But you know you have to own you.
Sure.
What's your story?
Yes. My story is I come from a place kwa hii dunia inaitwa Kathiani.
Inaitwaje?
In fact inaitwa Manzaikoni Ukabi. That is, I think what that, hakuna, sidhani hapo kuna mtu aliwahi toka hapo ikasemekana kwamba huyu sasa.
Atatoboa.
So sikuwa na mtu wa kusema nataka nifuate huyu. Wale wengine labda wamesomea vitu fulani, wamesomea hiki, wamesomea hiki. So kwa kitu mtu nilikuwa tu najua karibu, the closest thing that nilikuwa najua ni Churchill na niko Ushago. Niko Ushago napanda nyanya, na the closest person najua kwa entertainment ni Churchill.
Na unamjua kwa runinga, si ati moja kwa moja.
Kwa runinga tu, runinga gani? Ni fununu. Unaona wapi? Runinga gani? Mimi nilikuja kuona Churchill show after nimekuja Nairobi.
Okay.
Yeah. So nilikuwa tu nasikianga kuna hii show ambao watu chekesha chekesha. So nikaamua after school nikakuja, ni for the first 2 years after school nikaamua nifanye auditions kidogo za hapa pale, nikaenda set books, nikafanya fanya, nikaenda auditions kule Carnival, of course kama kawaida nikakataliwa. Na so hapo kwa hiyo safari ya kwenda auditions ndio hii story ya Ultimate Comic ikakuja. Tulikuwa tunaenda show fulani ilikuwa KBC, ilikuwa inaitwa Comedy Arena. Tulikuwa na kina Kioko, tulikuwa na wasanii wengi sana huko. So hiyo team tukasema, hebu tuende tujaribu hii kitu. Tukaenda vile tu tulienda hivi, hiyo timu yote Nairobi tukachukuliwa hivyo.
Okay.
Na tukaanza pale Maisha Magic East, tukajaribu jaribu. Na mimi naweza sema baada ya hapo ndio Mungu akatusaidia, nikapata kuingia Churchill Show. Na nikiwa pale Churchill Show nikajiuliza ni nini nyingine naweza fanya. Juu pia niko shule, namaliza shule, nikasema ile kitu naweza fanya ni tebu nijaribu kufanya fanya tu vitu hapa nje twangu tu, pata msanii akiwa Churchill Show aone huyu ni Tom Daktari, naweza pata Tom Daktari wapi akifanya kitu kingine.
Yeah. Okay.
So ndio
Sasa hivi ni kufuatilia kwa karibu, kuna kitu mmeanzisha kwenye YouTube channel na kwenye I think your Instagram page.
Naam. Yes.
Najaribu kuifuatilia, inaitwaje?
Kwa Vonza kuna It's Kwa Vonza High School.
Kwa Vonza. Kwa Vonza High School.
Yeah, that's my school.
Okay.
I am the owner of the school.
You're the okay.
I am the principal. Yeah, I am the BOG. I am everything to that school.
You're everything.
Yeah. I can decide kufukuza wanafunzi wote.
It's hilarious. Wow, wanafunzi ni wangapi kwa jumla?
Ni wengi tuko wako, I think they are 30, so they rotate.
Yeah.
They're the same people but they rotate.
Okay. Okay.
Ndio hapo najaribu kugrow ka kijana kanaitwa Sami Kioko hapo. Hapo shule na kagrow hapo kidogo.
Hatuna grosa Mikioko. If he's tuned in, ujue atakurushia mawe. Okay.
Yes.
Wow. Hawa watu ambao wanaigiza pamoja na nyinyi, ina maana kwamba pia wanapata mapato ama how are you making your money?
Naam.
Because it has to make sense.
Yes.
Yeah?
Yes. Wanapata hakuna wanafunzi wakishakuja pale na ile tunajaribu kuangalia character ya mtu, tunasema huyu akiwa na hii character watu wanaweza mpenda, so tunamjaribu tunamgrow na hiyo character yake. Kwa wanafunzi wote tunaangalia angalia tu kila mtu ako na character gani, ndio pia tukionekana kwa hiyo pia wao waonekane, na tukipata kitu, wakati tunapata pesa kidogo, hela kidogo, pia wao wanapata.
Wow. Okay. Okay.
Naam.
Wow. Challenge kubwa unayopata ni gani? Because you know being a stand-up comedian and then doing the skits si kitu rahisi.
Yes. Yes.
Yeah.
Challenge kubwa naweza sema ni sana sana ilikuwa ni kutafuta hao watu wenye watakuja wapende hiyo kitu yako. Kama pale wakati nilikuwa natafuta watu pale YouTube, tulikaa sana, I think nilikaa kama mwaka moja nikiwa na 30 subscribers. Na hiyo wakati umepiga kelele mpaka marafiki zako wanakuambia, "Ah, mimi nimesubscribe."
Okay.
Unaangalia simu yake unapata haja subscribe, unakwambia, "Oh, nikusahau, inafanyangwa aje?" Unaona watu ni, I think hiyo ilikuwa challenge kubwa sana. So tukajisukuma tu kujisukuma kujisukuma.
So mnafanya wawili na Sami Kioko ama ni wewe peke yako?
Tunafanya tuko kila mtu ako na channel yake, na pia tuko ako na channel yake.
Yeah.
Tukifanya comedy hapa tunapost huku, tukifanya ingine tunapost huku, tunapost huku.
Okay. Okay.
Then tuko na channel mpya hapo mbaya sana ya Kikamba ambayo inachekesha Wakamba kama kitu kingine. Kama kuna watu wanacheka hii Kenya ni Wakamba.
Yeah. I tell you. Channel inaitwaje?
Inaitwa Sam and Tom Kamba Comedy.
Okay. Very nice, very interesting. You know, you have to be a Kamba to actually understand.
Yes.
And it's quite funny. Very funny.
Very.
Okay. Your best joke.
My best.
Twende.
Aha. My best.
Tumekutupa
Umenirusha ile mahali.
kwa dimbwi la mamba.
My best joke. I think naweza sema zinakuanga mingi na ni gani best, gani best, gani best. I think best, okay, si best but hiyo ndio inaweza kuja kwa akili haraka. But it's a true story. It's based on a true story. Na nishaisema. I think hata nishaisema wakati ulikuwa. Nishaisema it's a joke of vile mtu akikanga kwa mat alafu ukae na msichana mrembo.
Yes, tell the joke.
Inaenda hivyo.
Oh.
Vile mtu akikaa kwa, inaitwa akikaa kwa mat alafu umekaa na msichana mrembo na umeshindwa vile utamuongelesha.
Eh. Mm-hmm.
Hiyo kitu inasumbuanga wanaume sana.
Mm-hmm.
So uko tu pale unashangaa, hey, hii story ndaanzisha wapi? So inabidi utafute pick up line kidogo tu. Gari tu inaenda tu inapiga pothole mahali. Unasema, hey, huyu dereva anataka kutuua. Ama namna gani? At least atajibu hiyo. I think it's just one of my jokes yenye nishai kwa zile mingi sana. So by the jokes zangu zikuwa it's a story.
Okay. Yeah.
Story. So nikianzisha story saa hii nitamaliza saa 9.
Yeah. Okay. So pole pole.
Ni pole pole.
But then I learned kwamba comedians hawapendi kuambiwa nipe joke.
Yes. Kwa sababu inakuweka katika mahali ambapo si rahisi.
Yeah.
Jokes hata zinaweza kuja ukipiga.
No. Trust me, I get what you're saying.
Yes.
Kuna wakati mwingine unakwenda ti Masawe sasa tangaza, I'm like, huh? Ati? Ati nifanye?
Hebu tutangazie.
Imagine.
Unashangaa ala.
Unashindwa nitangaziaje? Wapi mic? Wapi nitangaze niseme nini?
Ni kama kila mtu ukikutana naye anakwambianga, "Ah, we, hebu nichekeshe."
Alafu sasa utaanza wapi? Ni kama hii kitu watu wanasemanga, imagine sasa basi uende uambie mwizi hivi.
Mm.
Eh, ni aje wewe ni mwizi bana. Hebu niibie. Sasa
Now that was funny. Hiki tunamalizia mazungumzo nikiwa naye Tom Daktari, ambaye ni mcheshi. Unaweza kumpata kwenye mitandao yake kijamii at nakwambia.
At Tom Daktari.
Tom Daktari, wengi wanasema kwamba you have to tell your story.
Yes.
Huwezi kuja tu hapa ukasema tu kwamba watu wamekuambia usiseme uko na mashida and then you don't speak about you.
Yes. Yes.
Maanake kuna wale watu ambao wanakufuatilia kwa ukaribu wangependa kujua safari yako imekuwa vipi kufikia pale ulipo, because on YouTube you have like what 100,000 followers, subscribers rather.
Yes. Yes. Na inaingia 200.
I tell you.
Na inaingia 200 hapo. Na hiyo naweza kusema ni kitu nzuri sana.
Sasa ni nini? Ni nini unabadilisha sauti?
Ni furaha. Furaha.
Yeah.
So anasema niseme story.
Yeah, because kila mtu ana story yake, everyone has their unique story.
Yes. Yes.
I can never own your story.
Yes.
Yes.
Yes. Labda sasa ni chambue, tuseme kila mtu utaka kukua what they want to be.
Mm.
Na ndio ufikie mahali unataka kukua, lazima upitie tu. Labda kuna wale wanataka kukua vitu zingine, but kwa entertainment there is something called trusting the process.
Yeah.
Kwa sababu mimi mahali nimetoka, as in vitu nimekuwa nikijaribu kwa maisha yangu, kuanzia kule kwa acting, nikasema siku moja nitakuwa kwa TV.
Mm-hmm.
Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Kuna watu waangalie hivyo wanasema, uko na bahati ulipenya. Sina bahati, nilitia bidii.
Bidii. Mm.
Nilitia bidii.
Mm.
Na kuna wale wanasema, wewe ulisaidiwa kufika pale. Hakuna mtu alinisaidia kufika pale, ni bidii yangu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kama uko pale nyumbani na unasema ningependa kukua pale Tom Daktari yako, lazima utie bidii.
Mm.
Kwa sababu bila bidii, of course kuna wale ukaa unaona ni kama maisha yako isongi, unaona ni kama hapa sifanikiwi kabisa.
Yeah.
Naweza waambia I've done 2 years of hadi miaka 2 bidii tupu bila hata kupata coin.
Yeah. Yeah.
So when inakuja inafunguka kidogo, unaanza kupata pata vitu, kuna watu wengi waanza kuona ni hii ilikuwa rahisi, hii ilikuwa rahisi, lakini haikuangi rahisi, ni bidii tu.
Ni mteremko. Mm.
Bidii tu. Wakati hata nilikuwa nauza mayai, nilikuwa nagongea watu mayai.
Lakini for real, that's a true story, eh?
It's a very true story.
Okay. Ulikuwa unauza barabara gani?
Niliwahi jaribu huko Mlolongo.
Wakamba na mlolongo.
Nilikuwa nauza huko
Kwani kitovu ilikatwa na mlolongo?
Mlolongo na pipeline.
Nimesema mlolongo. Mlolongo.
Kuna watu wanaongelea Wakamba vibaya, ati ukitaka kujua Mkamba tu mahali popote, ongelesha tu mtu anapika chapati Kikamba.
Eh. Eh.
Ati mutinja lani museni. Wakamba wote Nairobi wanapika chapati. Anyway, so
So uliuza mayai.
niliuza mayai, nachemsha naeka kwa kale ka bucket.
Unaamka asubuhi unachemsha mayai.
Nilikuwa nanunuliwa na bro wangu anaitwa Barnabas.
Mhm. Mm.
Naeka pale, natembeza tembeza, watu wakakataa kununua.
Mm.
Watu walikuwa wanakataa. Mpaka nikigonga, unaona ile unaendaga unagonga. Unaona vile mayai kila kitu ni profession by the way.
Mm-mm.
Unaona mtu wa mayai vile anaitandikanga anaitoa ikiwa mzima.
Yes, yes.
Nilikuwa natandika inatoka nini kidogo. So naanza kung'ang'ana na mayai ya wenyewe, nitoe hii kitu ya juu. Nang'ang'ana, mtu ananiambia, sasa kama wewe hujui kuuza? Alafu tena mara ya kwanza nikienda kuuza, unajua mayai yuko na kachumbari na nyanya na ina kadhalika.
Yeah, yeah. Mm. Ina kadhalika.
Mimi nilikuwa na nyanya tupu.
Hauna kitunguu.
So mtu akaniuliza, hii iko na kitunguu?
Yeah.
Nikamwambia nimesahau. Sasa hiyo si nini nishagonga.
Mm.
So ni kuangalia tu kama kuna mtu anaona, na ikaitandika hiyo moja. Ikaisha.
By the time umefika kwa nyumba umekula mayai zako zote.
Nimekula zote na zimebaki mingi, so nimekula kidogo. Kukula nao nimekula kwa sababu kukula nao unajua sasa ndio ilikuwa lunch. Nimetandika tu mayai kiasi, alafu nikaenda home. Kwenda home kulikuwa kumebaki mingi.
Eh.
Yes, tulikula nini sapa na bro wangu?
Nini?
Mayai. Tulikula mayai hapo na chai.
Eh.
Tukalala nini, tukakula kula.
Your stomach though, the gas.
Yes. Ilikuwa no, but nilisemanga Haikuwa nini, haikuwa, nilikuwa tu najaribu. So nilikuwa najaribu kama
Uliuza kipindi gani? Kwa muda gani?
niliuza karibu wiki moja.
Ah.
Nikawacha, nikaingia biashara ya reason ni kitu naitaja ni hii, nikaingia biashara ya machungwa.
Eh. Mhm.
Nikaingia hapa town huko pale Masunga said ya umu ikunia ngwete.
Masungwa.
Nikabeba ile magunia hapo town, nikaekewa gunia moja.
Mm.
Sasa unajua mimi siwezi beba.
Ukaanguka.
Najaribu kuinua hivi naenda chini. Alafu sasa unajua mimi hata ukiekelewa utaenda chini.
Yaani nzito.
Alafu naona kumbe kila watu wako wamebarikiwa huku nje.
Eh.
Jamaa fulani akaniambia, "Ah, hii tuweke stage." Akaweka. Akaweka tu na atingiki. Ako tu sawa.
Eh.
Akanipelekea huko railways, nikaweka kwa gari, nikaenda home.
Mhm. Mhm.
Kwenda home niliuza hizo machungwa hadi ikafika mahali nusu ijafika nusu yenye imeuzwa, but watu hawabai.
Mm.
So zimeanza kupoa kupoa ni
We. Zimeanza kuharibika.
yeah, kuna ile kuharibika na kuna ile kulegea. Ushaona machungwa imelegea.
Mhm.
Hii ni machungwa but imezeeka.
Yeah. Yeah.
So wasee hawanunui. Mpaka ilikuwa moja 10, nikaanza kusema 3 3 10, bado hawanunui.
Mm. We.
Kafika mahali nikasema basi si mchukue bure basi. Bado wakataa kuchukua. So ni kupack tu, pelekea sister yangu 20, pelekea brother yangu wa wengine.
Asi? Mm. Yeah.
So ikakuwa ilikuwa tu safari ingine mrefu mrefu.
Yeah. Yeah.
But naweza sema after hapo ndio nikaendelea, nikakuja at least Comedy Arena ikakuja ika happen immediately. So nikakuwa naenda kufanya comedy kidogo kidogo. Tena before that sikuwa nimeenda shule. Tena kwa hiyo process ya kwenda kwa comedy nikapata hela kidogo, nikaenda nikaziweka pale shule.
Mm.
Kwa na hela kidogo pale kwa comedy, then brother yangu akaniwekea pesa kidogo pia pale, nikaingia Kenya Mass. Na kutoka hapo nikasema Mungu ni mwema.
Mm. Wow.
Safari.
So you actually took yourself to school.
Yes, I did.
Wazazi wako wako wapi?
Wazazi wangu wako nyumbani, wanasikianga tu niko shule.
Mhm. Kwa hivyo hujamaliza bado shule
Nilimaliza, nimegraduate last year December, huko December, virtually.
Okay. Okay.
So nashangaa kuna watu washangaa wanateta, hatukukuja graduation.
Yeah. Na unajua hakuna mzazi yote anaamini kwamba ucheshi ni kazi.
Hawa kuna.
So what's the struggle ambao uko nayo na wazazi wako?
Ilikuwa sahii washaelewa kwa sababu sahii inawajenga. Sahii wanapata kitu.
Unatuma kitu wanaona tu okay.
So babangu ashaiuliza brother. Na sasa huyu sasa hataki kuniuliza direct.
Hebu uliza jinsi baba anavyozungumza Kikamba.
Na yu Wambua wananiita Wambua.
Yeah. Yeah.
Na yu Wambua amina sukulu yesu ndio likawia nusu ani. Brother akamwambia, ai sino mwesewe. So kumbe brother pia anajua siwezi, unasoma tu in case unajua ni poa kwa na hizi masomo ni poa.
Mm. Of course. Of course.
So brother babangu akaniambia, manda wia, ona wakwata mjengo. Ona wakwata mjengo. Usine wia. So nikaingia
Ukitafuta kazi hata ukipata mjengo hiyo pia ni kazi.
I tried that.
Yeah.
I went to a company. I used to work in a company ya mahali fulani wanabebanga pipes taki nini iko huko Cabanas huko.
Yeah. Mhm.
So nikiwa inaitwa Amiran. Nikiwa pale nikifanya kazi pale na realize ni ya fertilizer.
Mhm.
So vile nimeingia hivi na realize wale majamaa wako na nguvu wananingojea. So nikachukua gunia moja ya fertilizer hivi. Guess what happened?
What happened?
Down to earth. Nilianguka chini, wananiambia wewe hutaki kazi? So niweka peleka, weka peleka.
Yeah.
Siku ya kwanza nikashinda. Nikaenda nikaongea na huyo mkubwa nikamwambia, hey, hii ni ngumu, siwezi.
Mhm.
Wakanipeleka kwa pipes. Pipes zile za kubeba mapipes zingine za chuma za nini. Nikabeba siku tatu, nikaenda kupima weight nikapata nimeongeza juu ya kufinyiliwa sana. Nikasema afadhali niende nyumbani nikapande nyanya.
Wacha ikae.
Afadhali niende nyumbani nikapande nyanya.
Nairobi imekuonyesha mambo eh?
Imenionyesha mambo na nikasema we move on regardless.
Uko na mafans. Chris Chalo nimemwona kwanza akikutegea akisema tu I can't wait to talk to you. Moja wapo wa mashabiki wako eh?
Kweli.
Wakati mwingine huoni kwamba unapokuwa na hususan kwanza wewe na Sami Kioko mkiwa na jokes ambazo zinalenga kabila fulani, ni kwamba you're locking mafans wenyu wengine ambao ungependa kuwafuatilia kwa ukaribu.
No. Yes.
Kitu moja tumefanya ni sisi channel zetu zile ya Sammy Kioko na ya Tom Daktari, hizo channel zote hakuna Kikamba iko pale. Ni kila wakati tunawekelea content pale, Kiswahili Kizungu, Kiswahili Kizungu, kila wakati tunawekelea pale ndio Wakenya wote wapate kufurahia.
Yeah. Uweze kuelewa. Okay.
Na reason tulifanya hii ya Kikamba ni kwa sababu tukiwa huko nyumbani, si utembea sana huko Ukambani, tunaangalia tunapata wazee wenye wanaangalia ndio hizi content but hawaelewi. So mzee ako tu pale nyumbani anaona unaongea Kiswahili anakuuliza nacho kiini chau kiye. So
Hiki tunamalizia mazungumzo nikiwa naye Tom Daktari, ambaye ni mcheshi. Unaweza kumpata kwenye mitandao yake kijamii at nakwambia.
@TomDaktari.
Tom Daktari, wengi wanasema kwamba you have to tell your story.
Yes.
Uweze kuja tu hapa ukasema tu kwamba watu wamekuambia usiseme uko na mashida and then you don't speak about you.
Yes. Yes.
Maanake kuna wale watu ambao wanakufuatilia kwa ukaribu wangependa kujua safari yako imekuwa vipi kufikia pale ulipo, because on YouTube you have like what 100,000 followers, subscribers rather.
Yes. Yes. Na inaingia 200.
I tell you.
Na inaingia 200 hapo. Na hiyo naweza kusema ni kitu nzuri sana.
Sasa ni nini? Ni nini unabadilisha sauti?
Ni furaha. Furaha.
Yeah.
So anasema niseme story.
Yeah, because kila mtu ana story yake, everyone has their unique story.
Yes. Yes.
I can never own your story.
Yes.
Yes.
Yes. Labda sasa nichambue. Tuseme kila mtu utaka kukua what they want to be. Na ndio ufikie mahali unataka kukua, lazima upitie tu. Labda kuna wale wanataka kukua vitu zingine, but kwa entertainment there is something called trusting the process.
Yeah.
Kwa sababu mimi mahali nimetoka, as in vitu nimekuwa nikijaribu kwa maisha yangu, kuanzia kule kwa acting, nikasema siku moja nitakuwa kwa TV. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Kuna watu waangalie wanasema, uko na bahati ulipenya. Sina bahati, nilitia bidii.
Bidii.
Nilitia bidii. Na kuna wale wanasema, wewe ulisaidiwa kufika pale. Hakuna mtu alinisaidia kufika pale, ni bidii yangu. Kwa hivyo kama uko pale nyumbani na unasema ningependa kukua pale Tom Daktari yako, lazima utie bidii. Kwa sababu bila bidii, of course kuna wale ukaa unaona ni kama maisha yako isongi, unaona ni kama hapa sifanikiwi kabisa.
Yeah.
Naweza waambia I've done 2 years of hadi miaka 2 bidii tupu bila hata kupata coin.
Yeah.